Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji, kama tulipotoka kuongea na Tina na Regina ambao ni matwins, kwa bahati nzuri sana nimekutana pia na mama yao, mama mzaa Chema. Hebu mama tuambie, jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Asteria Sendi au kwa jina lingine Mama Regina, Mama Tina.
Hayo majina yote ulikuwa unaitwa kwa mtaani.
Yote naitwa Mama Regina, Mama Tina.
Hao ni watoto wako wangapi mama?
Ndio watoto wa mwisho.
Una watoto wangapi?
Na watoto 6.
Kwa hiyo hawa ni ndo wamefunga dimba.
Wamefunga, wamekataa wengine wasizaliwe.
Okay. Mama, hebu tuambie, Regina na Tina ni watoto aina gani?
Wanangu hawa ni watoto wazuri, afu sasa ni watoto wanao wanafanana. Nawapenda watoto wangu kwa ajili wanavyofanana. Na wakati mwingine huwa wananichanganya tena mimi mwenyewe.
Ulishawahi kuchanganya katika kitu gani hasa ambacho hutaka usahau? Ukasema kuzaa watoto waliofanana ni shughuli.
Wananichanganya mara nyingi. Naweza nakuja hapa naweza kutoka sehemu namtaka Regina. Kumbe Regina amekaa hapa, naweza kumuuliza Regina, naweza kumuuliza Tina, hebu niitie Regina. Sasa mama, mbona mimi ndio Regina? Ha? Sasa mara nyingi kinachofanya tena wakati mwingine nawagundua haraka haraka, sasa nikitaka niwagundue Regina ana karama hapa hivi. Hako kananifanya naanza kumtambua haraka. Lakini kama sijaona hako karama, wananichanganya sana mimi mwenyewe.
Na hii kukuchanganya ilikuwa tangu wadogo au mpaka sasa hivi?
Tangu wadogo nikija namuita Tina, nikimuita Tina kama ni huyo huyo ndio namrudia, anaweza akasema mama, sio mimi Tina, mimi ni Regina, au namuita Regina. Wakati mwingine tena wananyamaza, wanatumia hilo jina wote. Naweza nikawa namtaka huyu lakini anatumia jina hilo kama sio lake, anakubali kama ni yeye. Wanachanganya watu wengi hivyo na sio mimi mwenyewe.
Ni watoto ambao wanaonekana wanapenda sana kuishi pamoja. Wewe ilikuchukua wakati gani wakati sasa ndo wana move kwenda kutafuta maisha, wanakuacha mama pale nyumbani? Ilikuwaje siku hiyo?
Wenyewe walikuwa wanapenda tuseme kama uigizaji kwa muda mrefu. Sasa walivyoanza hii kazi, kwanza mara kwanza nilikuwa siipendi, nilikuwa nawapinga. Lakini baadaye nikija tena nikaipenda, nikaifurahia.
Huwa unaangalia movie zao?
Naangalia, alafu nikipita kila sehemu wananiuliza, Mama Regina, Mama Tina tumewaona. Hata sasa hivi nimetoka kuambiwa na mwingine. Watu wako tungana waona hapa, sijui wanafanya nini, naambia subiri hata leo usiku mtawaona.
Kwa hiyo na wewe unafuatiliaga hiyo Huba?
Nafuatilia sana.
Ni kitu gani ambacho unakipenda wanapoigiza kwenye Huba?
Yaani sasa nawapenda pale wanapokaa na yule mzee baba yao yule walionaye. Sasa anavyokuwa anaambia msinani, msikosane, msifanye nini, lakini wakati mwingine tena wanapishana Kiswahili kidogo.
Hao ndo maneno pia walikuwa wanaambia mzee nyumbani.
Be?
Ndo maneno walikuwa wanaambia pia baba yao nyumbani wakati wako wadogo au
Wakiwa kama vile wanavyomwambia yule mzee wa kunani. Amna bwana wako vizuri na babao hivyo na kwa heshima na nini vizuri, hawamsumbui.
watoto waga wakifatana kuna ile tabia wanagombana na nini. Kwa Tina na Regina ikoje? Walishawahi kugombana?
Amna, ni watu wanapendana sana. Mimi naona ni kwenye kuigiza pale tu wanachekesha watu, lakini wanapendana, vitu vyao wanafanya pamoja.
Hawakuwahi kuwa kugombana ule utoto utoto na nini
Wakiwa wadogo, au wakikoseana baadaye tena mmoja akilia mwenzie analia. Unajua kuna ile watoto kupigana kwa sana, wananyang'anyana vikopo, lakini wanapowaita tena wanapokuja hata yule hajaonewa tena anaanza kulia vile anavyoona mwenzie analia.
katika malezi? Kwa sababu wanakuwa na watoto wadogo, kuna ile unapokeza huyu unamnyonyesha huyu, baadaye unamnyonyesha huyu, ile sio kuchanganyika ukajikuta mmoja unamrudia mara mbili, huyu mwingine unamwacha.
Ndio sasa hii ilikuwa inasababisha ako karama ka Regina. Unajua ni ako karama amekapata akiwa na miezi kama 3 hivi au 5.
Ilikuwa ajali
Hakuumia. Kuna shemeji yangu alikuwa ananisaidia kunilelea. Sasa akawa anapiga siku moja anamchezeshea amelala chali, anapiga kiberiti chea anamuonyesha. Sasa unajua kwenye kiberiti kuna kale kanani kanaangukaga, kakamdondokea hapa. Ndio kakamwekea hiyo alama.
tamani kupigana siku hiyo, nataka kuharibia sura ya pacha yako.
Nilimhurumia tu nikamwambia sasa unaona umemuumiza. Sasa ikakawa karama.
Ni kitu Gani ambacho ungekipenda kuona kwa watoto wako? Yaani sawa wameshafika hapa ni wamama na nini, ni kitu gani ambacho ungekipenda zaidi kukiona?
Watu wangu napenda wapendane hivyo hivyo na wazidi kuwa na maendeleo mazuri. Alafu napenda hata na watoto wao nao wakuwe wapendane kama wao mama zao wanavyopendana.
Tumewazungumza nao wamesema kitu ambacho kimoja wanachokitamani ni hata wakiolewa waweze kuishi nyumba moja. Wewe mama, hilo unaliongeaje?
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Na mwanaume anataka kuwaoa hao, unataka awe ni mwanaume wa aina gani?
Awe mwanaume naye mwenye upendo kama wao walivyo na upendo. Asiwe mwanaume anayewabagua. Unajua kama mwanaume ameoa Regina, ameoa Tina, lakini aendelee kuwapenda wote, awe na upendo nao.
Baba yuko nyumbani sasa hivi.
Be? Baba mzazi? Yupo nyumbani.
Okay. Ndugu mtazamaji, kama tulivyotoka kuongea na mama yake Regina na Tina, kumbe sio sisi tu wa huko pembeni tunawachanganya, hata yeye mwenyewe amekiri kwamba huwa anawachanganya kuanzia walivyokuwa wadogo na mpaka sasa hivi walivyokuwa bado anawachanganya.
Subscribe MCL Digital.